Naitwa Jabiri Bakari, ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, kama ambavyo ilivyo taasisi nyingine za serikali, tunazingatia sheria na kanuni za serikali mtandao ambazo zinasimamiwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao katika utumiaji wetu wa mifumo na uwekaji, usimamizi wa mifumo kwa ujumla wake wote. Eneo la pili ambalo nilitaka kulizungumza na wadau, kama ambavyo mmekuwa mnafuatilia, ni kampeni yetu ya Ni Rahisi Sana. Ni rahisi sana kuweza kutumia huduma za mawasiliano na ukapata fursa mbalimbali aidha katika masuala ya kijamii au masuala ya kiuchumi. Lakini ni rahisi sana kupata fursa hizo na bado ukabaki salama. Sasa safari hii au kipindi hiki tumeongeza nguvu kidogo kwenye mpango wetu huu ambao tuliuanza miaka ya karibuni hapa ya hizi klabu za kidigitali ambazo tunazipromote katika level zote za elimu kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Nia yetu hasa ni kuandaa kizazi, ni kuandaa vijana, ni kuandaa watoto wetu waweze kunufaika ipasavyo na uchumi huu wa kidijiti, uchumi ambao unachagizwa au unahusu matumizi ya TEHAMA katika shughuli zote au shughuli zetu zote za kijamii na za shughuli za kiuchumi. Kwa kumalizia tu niseme tena kwamba ni rahisi sana kujiunga kwenye klabu za kidijiti na ukaweza kama taasisi au shule kunufaika na kuwa uwepo wa klabu ya kidigiti katika sehemu yako kama ni chuo au ni shule. Lakini pia ni rahisi sana kuwa na kikoa chako, kutambulika na wewe kama .tz. Na nimesema hapo nyuma kwamba ukiwa na solution ni vizuri ukatambulika kama kwa .tz. Lakini ni rahisi sana kunufaika na rasilimali za mawasiliano ambazo ziko bure kabisa kwa wale wajasiriamali startups ambao wanahitaji kupata resources kama masafa na numbering kama nilivyosema. Na hatuishii hapo tu, hata kama ungehitaji kutumia mtandao fulani wa simu ili kujaribu hilo wazo lako, nako pia ni rahisi sisi kukuwekea hiyo njia. Sasa kazi tu ni kwako uweze kushindwa tu mwenyewe, lakini sasa hivi huhitaji kuwa na hela kwenye eneo hilo. Tunachohitaji ni kujua kwamba kweli wazo lako limeibuka kutoka kwenye sehemu sahihi na linaonekana linaweza likatokea.
Asante kwa kudhamini mkutano wa tano wa serikali mtandao mwaka 2025.